Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Makutano, kata ya Marakusi, eneo bunge la Lugari, baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 kujitoa uhai kwa kujitia kitanzi usiku wa kuamkia leo. Joseph Amunya Otieno na taarifa hiyo kikamilifu.
Kulingana na Henry Simiyu Wanyama na mkewe Elizabeth Simiyu, walishinda vyema na mjukuu wao Granton Simiyu ambaye ni mwanafunzi katika taasisi ya ufundi ya Navakholo na hakuonyesha dalili yoyote ya kusumbuka, ila walipigwa na butwaa baada ya kuamka asubuhi na kuipata maiti ya mjukuu wao ikining'inia mtini.
Kula ukali jioni, tukaangalia hata TV, alafu baadaye tukawachana na kaenda kulala. Kwa hivyo asubuhi nimepata mtoto mtoka anataka kwenda kununua maziwa. Mtoto akarudi kwa nyanya yake akasema, napata Kirando amejifunga kwa miti. Ndio hao hata wakasutuka.
Sheta asubuhi mwana aletsa khunanga ari koko urolole Brando khumusala. Endi akhola ariena? Ubere khumusala uno mukoye mwikosi. Kweli nisundushe. Nitsa nyola kweli mwana ubere khumusala.
Aidha, mwenda zake anadaiwa kuandamwa na mapepo alipokuwa akijiandaa kufanya mtihani wa mwisho wa muhula mwezi uliopita, na huenda hali hiyo imechangia kwake kujitoa uhai kwa njia hiyo ya kinyama.
Si mtoto alikuwa angali kule shule, alinipigia simu akaniambia, "Guka, najihisi nasikia hata silali, naona tu vitu inanifinya finya tu. Sasa hata nikiamka, hata nikienda kwa shule naanza kusikia usingizi." Nikamwambia, "Si ukuje huko, tunataka kufanya mtihani, nitakuja huko Jumamosi." Kwa kweli mtoto wakati alikuja, nda mpaka saa hii nilikuwa sijaona yeye, nikafikiria tu mtoto pengine babu yake amemshughulikia, amepoa, ako tu sawa. Kumbe bado shetani anatunyemelea.
Shule Grandon hajakuwa na shida yoyote, na kama amekuwa na shida hatungejua, kwa maana kila mtu anakaa ploti yake. Tumecheza pamoja, tumefua pamoja pale shuleni. Nashangaa na nimeshangaa sana kumpoteza mwenzangu.
Akithibitisha kisa hiki, mtawala wa eneo la Savala Moses Mulama Marach amewasihi wakazi kutafuta ushauri wanapoonekana kuzidiwa na msongo wa mawazo badala ya kujitoa uhai.
Katika msimu wa likizo, wazazi tuwe karibu na watoto wetu, ili kukiwa na tatizo lolote tutashirikiana kanisa, serikali na vyombo vingine vya dola, ili tuone kwamba jamii zetu zinazidi kunawiri. Katika hali hizi, misongo ya mawazo imezidi sana kwa sababu ya hali ya maisha, lakini tunazidi tu kuwahimiza wale ambao tunakaa pamoja, tuone kwamba hali zetu za maisha kuwa afadhali, tuhimizane, tufanyiwe guiding and counseling ili matatizo ya akili yazidi kutusumbua.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.